Mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila amekuja hadharani na kuomba msamaha kwa mashabiki wa Simba Sport Club, wazee wa ubaya ubwela, baada ya mashabiki wa klabu hiyo kumjia juu na kumtolea povu kutokana na Dulla Makabila kuongea maneno ambayo sio ya kistaarabu na ya kukashfu na ya kuiongelea vibaya Simba Sport Club siku za nyuma. Mjadala wa kuhusiana na Dulla Makabila uliibuka baada ya kutangazwa kuwa atakuwepo kati ya orodha wasanii ambao watatoa burudani siku ya kilele cha wenye nchi, wazee wa ubaya ubwela, Simba Sport Club. Mashabiki wengi walionekana kupinga swala hilo na kumjia juu Dulla Makabila na kudai ni moja kati ya watu ambao wanaongelea vibaya Simba na ni watu ambao hawawezi wakapata nafasi yoyote kwa klabu ya Simba, na itakuwa ni dharau kwa klabu na ni dharau kwa taasisi uwepo wa mtu kama Dulla Makabila ambaye anaongelea klabu vibaya, anaongelea vitu ambavyo havina msingi, anaisema vibaya, alafu kupewa nafasi kwake, then mtu kama Tundamani akose nafasi, inakuwa ni jambo ambalo si sahihi na ni jambo ambalo linapingwa vikali na mashabiki wa klabu hiyo. Lakini Dulla Makabila aliona sio mbaya. Kwa nini sasa iwe hivyo? Kwa nini kuwe na mzozo kati yangu mimi na mashabiki wengine wa klabu ya Simba Sport Club wakati mimi mwenyewe nimeamua kurudi? Sasa ameamua kuomba msamaha akiwa na mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba. King Kiba alimuonyesha Dulla Makabila kuwa awaombe msamaha wa mashabiki wa Simba Sport Club kwa yale ambayo aliyafanya, lakini Dulla alikuja kuomba msamaha na kudai kuwa maneno yote ambayo alikuwa akiongea kipindi cha nyuma ni alikuwa amelewa na wala alikuwa hana akili timamu, sio kwamba alikuwa ni yeye ndiye ambaye alikuwa anaongea maneno yale ya kashfa, kuiziaki Simba, kuiongelea vibaya, basi alikuwa si yeye wala zilikuwa si akili zake timamu, lakini ni ulevi ndio ambao ulikuwa unampelekea kuongea maneno ya hovyo. Kwa hiyo anaomba msamaha mashabiki wa Simba Sport Club na apewe nafasi. Anaonyesha namna gani kuwa na nia ya kupokelewa tena rasmi na mashabiki wa Simba Sport Club ambayo walimpinga kata kata na kukataa uwepo wa Dulla Makabila siku ya Simba Day ambayo itafanyika tarehe 3 Agosti 2024 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam Temeke. Kwa hiyo Dulla Makabila vipi, mashabiki watamsamehe? Au kama wewe ni moja kati ya mashabiki wa Simba, upo tayari kumsamehe Dulla Makabila na kumkaribisha kwenye klabu ya Simba Sport Club wenye nchi kama mlivyo wenye nchi? Basi vipi kwa Dulla Makabila, wanamkaribisha au itakuwaje? Video ya Dulla Makabila akiomba msamaha hiyo hapo mbele. Unaweza ku drop comment yako baada ya kusikiliza msamaha wa Dulla Makabila, alafu usahau kusubscribe, like, comment pia kushare na wana. Mimi ni Abdul The Monster na hii ni Masifa Entertainment.
Huyu ni amesusa.
Omba msamaha sasa hivi.
Naomba mnisamehe sana wana Simba, ni mambo ya pombe tu, siwezi kuongea tena vitu kama vile.
Cheka tu, tunajua huko.
Naomba mnisamehe sana.
Na unaombaje msamaha hata ulii?
Yule machozi anatafuta, ona jua. Unajua tuko jua kali hapa.
Unaombaje msamaha mkavu hivi?
Jamani, naomba mnisamehe sana.
Haya, huyu mtu wako unaombaje msamaha hivi, yani kirahisi namna hii?
Haitakiwa amaanishe kama alivyomaanisha kusema mwanzo.
Kwani alisemaje?
Unanitreat kama msanii mwenzenu.
Ulisema nini?
Yaani unanitreat kama msanii mwenzenu.
Rudia maneno uliyosema.
Rudia maneno mwalimu anakuulizaga ulisema nini?